Nimepata sasa. Anauza karanga mbichi, anauza za kukaanga, anauza na goma. Sasa hapa hamna watu, tunaweza kwenda upenuni tu pale, tunamalizana chapo.
Nikafanya nini?
Mi wewe huwezi kunielewa. Nimekupa shilingi ngapi?
Unipa 10,000.
Ehe. Sasa kama nimekupa 10,000, wewe huwezi kujiongeza. Nimechukua kipunji kimoja cha karanga, maana yake na maana yangu shilingi 10,000 unaweza kuuza kipunji kimoja cha karanga?
Hapana.
Haya, tusoge pale. Mambo haya yanahitaji haraka haraka tu, si mpaka lazima tutoe zote. Nusu tu pale papa vuta.
Amri, amri, amri ya mzimu.
Haraka tu.
Hamna kakaangu, mimi sipo tayari. Sijakuja kwenda hapa, siwi nikutane na mtu njiani ndo ninaye kwenye upenyo. Hilo swala sahau sana.
Haya, nenda.
Sawa. Kazi ya malaya.
Nenda kazi umalaya, wewe ndio umenifundisha kujifanya na msimamo mbaya usoni kule, kama vile nani wamemchanjia. Mimi na kuna msimamo wangu. Wewe ungekuwa na msimamo wako ungekuwa unauza mbichi. Haya, mbichi hizi tukesha kula, alafu tunasaidiwa na nani? Sisi tuliokuwa single. Hapa lazima niende ubanda, siwezi kuchujia maeneo haya. Na hizi pesa hizi zimekuwa nzito sana hizi. Hizi mimi nitazipunguza kama siku zimwaga barabarani hizi, au nitafute kina mama ni wapi? Yee, glory mapesa. Haya, hii sitoka nimeanza kugawa mapesa hivi.
Amri, amri, amri ya mzimu.
Unajificha nini hapa?
Hamna, nilikuwa nataka nijisaidie.
Unaenda wapi? Hivi mwenyekiti, kwa akili yako wewe inakutuma wewe utanikimbia mimi mpaka lini?
Hakuna sababu ya kukukimbia mbona? Nikukimbia ili weje?
Mwenyekiti, nataka nikwambie kitu kimoja. Hili tukio la mwanangu linaniumiza. Nakosa usingizi mimi. Lakini mwenyekiti, niliyokuchagua wewe kwa tiki yangu, unalipuuzia hili. Mtoto wangu Kola kila siku anahangaika kukufuatilia wewe. Lakini mwenyekiti, naona wewe huumii hata kidogo lani kwa hili swala. Sawa?
Mimi naona nyinyi familia yenu mmezoea kulia. Sasa kama mnataka gwaride, wewe ukizoea kulia, mimi nazoea kushoto sasa. Inakuwa kushoto.
Budabashi. Kimekuta nini tena? Unakataa kati unatembelea gongo maana yake unaumia wewe.
Yaani jana jioni nilikuwa nashuka pale wenye mlima kule bondeni kwa kwetu kule, ndo tukakutana basikeli yani mimi na basikeli tulikutana hivi wenye macho hivi, ndo basikeli kaja ikanigonga kwa bahati mbaya nikaumia wenye mguu.
Jamaa wangu wewe unajiendekeza. Sasa ndugu yangu baskeli tu mpaka hivyo na ligongo kabisa hivi. Kwichi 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 kwichi. Wewe unanificha.
Umeona sasa? Umeona unachonifanyia? Unaonekana kabisa hili swala unalichukulia la kawaida kabisa.
Hapana, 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 hapana.
Kwa nini unanijibu upumbavu wakati mimi naumia?
Sasa usikasirike.
Mwenyekiti.
Nisikilize. Mimi kataa.
Kwani hivi wewe mzee unajiona nani wewe?
Sasa Mama Kola, mimi wabakaji niliwatuma waje kumbaka mwanao? Au na mimi naye mbakaji? Mwenyekiti wenu sasa nimekuwa sina akili na baka au vipi?
Hivi mwenyekiti unajitambua kweli wewe?
Niambie kama nabaka na mimi.
Umeona upumbavu unaoongea?
Mbona mmebaka wengine?
Unaona unavyotia hasira hivi mwenyekiti? Unajiona wewe nani?
Ngoja, ngoja.
Nitakuja kukuua nakwambia. Mimi naumia na binti yangu, wewe unaongea upumbavu.
Ngoja.
Nitakuja nikuumize nakwambia.
Umetibiwa?
Unajua sisi Wasukuma maswala ya kwenda hospitali mishindano midawa si hatupendelei. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunaenda porini tunachimba dawa unatumia inakuwa doo shida.
Haya, madhara kwa wanawake vidali. Wewe mke wako atakuwa kukupiga.
Hapo ndipo utapoanza kugombana na mimi sasa.
Mimi mwenyewe nimekwambia kwamba nimegongwa na basikeli. Wewe unaniambia nimepigwa na mke wangu. Wewe unaona imekaaje hii? Eh? Aya, mimi kwa mfano sasa nimekasirika nikakupiga na hili rungu. Utajichukuliaje?
Na nakupa siku 3 niwe nimepata majibu ya kesi ya mtoto wangu.
Niseme.
Najua wabakaji unawajua ili unawachukulia rushwa. Sasa nitakuchanganya na wewe ndani ya wabakaji. Mbwa wewe. Wewe vipi wewe?
Mama.
Kwani unashindwa kukuza masuala ya mwanangu?
Naomba nielewe, naomba nielewe. Mimi kukunja
Kwenda zako huko. Toka na usinifuate fuate. Toka pita nipite.
hizi familia sijui zinavuta bangi hizi. Kweli mwenyekiti mnamsukuma sukuma. Ah. Haina hata maana hii, angalia kwanza. Kula leba mwana kasubaka mwana makwizi zaidi mwana kupenda sana maharage asubuhi mchana na jioni. Ikiwezekana unapenda maharage kutwa nzima. Nyama we. Allah.
Utanionaje?
Kaka, basi.
Kwa sababu muda mwingine mnataka tu kutuona sisi Wasukuma wakorofi.
Basi.
Acha umpea mtoto wa kiume wewe.
Basi kaka. Mwili wenyewe sio wa nani wa ngumi huu.
Niangalia mimi nachekesha, mimi sichekeshi, mimi mkatili. Mkatili mimi. Lakini haya yote haya Tanka ndo ameyataka haya. Kwa sababu Tanka ndo anafanya mimi nizalilike kwenye kijiji. Sasa ngoja nipone. Nitamuonesha. Safari hii Tanka atanikuta wenye mawingu. Siwezi kukubali nizalilike mimi, yeye achekelee. Alafu anajisifia eti nimemfifinda. Ajui kama amenififinda mimi. Niliumia wenye moyo pale, sema nikajikaza. Sasa nitamuonesha Tanka.
Ah, shemeji yangu huyo.
Niambie shemu wangu.
Safi, habari ya uzima?
Ah, fresh. Vipi nyumbani?
Safi kabisa, niambie shemeji yangu.
Kaka yupo?
Ah, kakako katoka kaenda kunyosha nyosha miguu barabarani huko.
Huu mguu ulikuwa nataka nije kwenu, nije nimuone. Sasa kama yeye hayupo, mimi ngoja nifike zangu kwa Yasko hapo, kuna misha nataka nikaifuatilie. Alafu baadaye ni kama nikirudi nitapitia hapo, kama atakuwepo nitakuja kumuona.
Sawa shemeji yangu, hamna shida.
Basi sawa shem, mimi ngoja nifike kwa Yasko hapo.
Haya. Samahani shemeji.
Kina mama oe. Ah, jamani. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Vipi, mbona wawili wawili kama kumbi kumbi?
Kutoka kuangalia mashamba kwa ndugu yangu, kilimo kimekaribia, si unajua? Mvua hizi na sio poa. Mbona mpotea sana?
Ah, mimi nipo, ila nilitoka kidogo, nilipata dili huko Mbuti huko. Nilienda kuchukua samaki.
Ndio maana hata kwenye msiba wa mwanangu kuwepo.
Msiba?
Shemi, nimekuita kuna jambo nitaka nikushauri. Najua wewe na kakako ni mmezoeana sana, mmeishi pamoja. Lakini naomba ujitahidi kuwa makini sana na yeye. Kwenye kazi zenu huko, kwenye chakula huko, naomba kuwa makini sana na yeye.
Labda shemeji yangu mimi nikuondoe wasiwasi. Nikuondoe hofu juu ya hicho kitu ambacho unakifikiria. Yule mimi kakaangu.
Mwanao nani?
Mwanangu Biawa.
Yii, cheupe yule.
Ndio kafariki.
Mungu wangu we. Sasa imekuwaje? Amefanyaje? Amedumkia mtoni?
Hapana. Ni vijana tu wamemfanyia uhuni. Wamembaka mwanangu.
Wamembaka? Yii, mama we. Sasa hivi vijana wamemfanyaje? Wamembaka mtu mpaka amefariki. Kweli jamani. Poleni mama, pole. Hii mbona haijakaa sawa hii? Kwa hiyo sasa mmefanyaje?
Yaani hapa tumeenda kwenye serikali. Mwenyekiti amesema kwamba ile swala atalifuatilia taratibu. Lakini kana kujua mimi ndo kaka wa yule dada na uchungu na dada yangu kwa kile kitu alichomfanyia. Ila nikiona serikali inaenda inapoteza poteza, mimi ndachukua upanga ndapita mtaa kwa mtaa mpaka huyo mtu ndampata tu ni nani.
Yee, kola hapo hapo jamani, kola hapo hapo kama nawaona hivi unavyowacharanga jamani.
Yeye ni mkubwa, mimi ni mdogo. Na ile tabia au hali ambayo yuko nayo tokea tukiwa wadogo, tunaweza tukapishana jambo, lakini mama akaja akaturekebisha, Maisha mengine yakaendelea. Kwa hiyo mimi labda shemeji yangu tu nikuondoe wasiwasi. Wala usiwaze kuhusu hiyo. Kuwa na amani katika hilo shemeji yangu.
Sawa shemeji yangu, lakini mimi yule ni mume wangu na watu wanabadilika. Kwa muda ambao tumekuwa pamoja namjua vizuri sana. Kwa hiyo ushauri wangu tu kwamba kuwa makini sana na yeye.
Ah, basi sawa. Kwa sababu yako shemeji yangu nitakuwa makini. Basi sawa, mimi ngoja nikuache.
Sawa shema, hamna shida.
Tafuteni taratibu, msiwe na kielele. Yaani mkiwa mna haraka tu watu hao mnawakosa. Taratibu tu mama, sawa? Ah, poleni jamani. Ah, mimi ningekuwepo na mimi ningehudhuria kwenye mazishi, lakini nilikuwa huko Mbuti. Ah. Nimejisikia uchungu sana kusikia taarifa hizi. Ah, Cheupe yule alikuwa mzuri kweli kijijini hapa. Na mimi mama, unakumbuka nilikuwa nasema mtoto huyo akikua nitamuoa mimi. Mama, hii hapa itakusaidia hii kwenye 1 na 2 hiyo. Pole mama.
Asante. Sasa Nyau, mimi nakuomba bwana, mradi wewe umerudi hapa kijijini, najua utaweza kunisaidia ili wahalifu wapatikane. Yaani mwanangu amembaka, imesababisha mpaka damu kutoka nyingi sana, ndio ile mpelekea kwenye kifo haraka. Naomba nisaidie Nyau tafadhali.
Odi. Kisisina. Mambo.
Safi.
Samani, nimemkuta Nyau.
Nyau?
Ndiyo Nyau, kwani hujui kama uko na Nyau hapa wewe?
Hakuna Nyau hapa ndani bwana.
Usinifanyie hivyo bwana, niitie mimi nina mazungumzo naye.
Yule mgeni sio Nyau.
Bwana nenda, mbona unakuwa hivyo kila siku kaa ukui tu? Sawa, nenda kaniitie. Muone kwanza.
Mama, hii yaondoa shaka. Mimi nitawasaidieni bega kwa bega. Nitakuwa na nyinyi. Umesikia Kola? Usichukue kwanza maamuzi yako mkononi. Useme kwamba uwacharange. Usianze kwanza kuwacharanga. Lakini mimi nitahakikisha kwa sababu nimeingia hapa. Basi mimi nitahakikisha watoto watu tunawapata.
Sawa, ila nakuomba sasa iwe chini kwa chini, kwa sababu wakisha, mimi na uhakika kabisa watakuwa hapa hapa. Watatoka waende wapi kijiji chenyewe? Wavulana wote wa shamba shamba tupo. Kwa hiyo mimi naomba uwe taratibu chini chini ili wasigundue kama wewe unawatafuta.
Ni kweli, kimya kimya au tutawapata tu.
Kisisina, naomba basi unipishe nizungumze naye.
Mimi sifai kubaki hapa.
Ndio ufai, nenda ndani.
Sawa.
Karibu.
Asante. Mambo?
Poa.
Umependeza sana. Mjini sio kubaya.
Asante.
Kiukweli umenivutia sana, sio siri. Na unaweza ukaotea kipi ninachotaka kukuelezea?
Aya jamani, mimi ngoja nikapumzike.
Aya mwanangu, na singo tuendelee na safari.
Aya aya. Hii. Hii imeshaanza kuwa noma. Hapa bila kuwahi kwa mwenyekiti Kola anaweza kunikatakata mapanga.
Hapana, wewe sema.
Ningekwambia utakubali?
Inategemea kama iko ndani ya uwezo wangu, it's okay.
Sawa. Kusema ukweli, umefanikiwa kuziteka hisia zangu. Nimeshindwa kujizuia. Najua utaona ajabu sana Inawezekana vipi mtoto wa kike kumtamkia maneno kama hayo mtoto wa kiume? Ila nimeshindwa. Kiukweli nakupenda. Nisamehe sana kama nitakuwa nimekukosea.
Oya mwanangu, usiniogope babu. Mimi sijawahi kumzuru mtu ambaye asiyonikosea. Sawa? Mwanangu, mimi nimetoka mbali. Nimechoka kinoma mwanangu. Hebu nipe kiti kwanza nikae. Sema nini mwanangu? Mimi nimetoka zangu hivi town. Sawa? Kule town mwanangu kuna mshikaji amekuja, amenifanyia mazingira sio. Amekuja mwanangu kaondoka na mali. Na huyo mshikaji amenielekeza anatokea katika kijiji hiki.
Sio mimi sasa.
Unanipenda mimi?
Ndio nakupenda.
Kwa nini?
Umenivutia tu. Yaani nilivyokuona tu nimeshindwa kuvumilia. Nimeona tu nikwambie ukweli. Nakupenda. Natamani uwe mpenzi wangu.
Okay. Nitakujibu.
Sawa. Mbona ni kweli anafanana na Nyau lakini kawa mzuri sana saizi. Hapana, nitafanya kila liwezekanalo mpaka awe mpenzi wangu.
Sikiliza mwanangu, sio kama mimi nimekwambia wewe, ila mimi kufika kwangu hapa najua ndapata msaada mkubwa sana kutoka kwako. Sasa naomba nisikilize, nikugee kodi za huyu mwana jinsi alivyo. Huyu mwanangu anavaga mawani fulani hivi meupe, alafu chini kama vile amekatwa hivi, alafu na kofia ya blue. Akitembea hivi kama anadumba fulani hivi. Alafu huyo mwana hajawahi kubadilisha nguo, alafu ana lafuzi fulani hivi kama mshamba mshamba fulani, kwa sababu hata mimi mwenyewe namuelekeza, oa badilisha hizo kodi mwanangu. Anakuja mwanangu yani anielewi, yani yupo kama mchawi hivi yani. Oa vipi?
Ah, mgawa hela. Huyo jamaa na kibegi amevaa mbele
Kibegi cha rangi gani mwana?
kama rangi ya gold fulani.
Ah! Oa. Oa. Mwanangu, hizo hela zangu. Ndio mzigo ambao aliokuja mimi kunifanyia tofauti baba.
Pande.
Mwanangu, wewe umemwona wapi? Umemwona wapi?
Sasa sikiliza. Si unataka nikusaidie? Taratibu. Taratibu. Kweli mule itakuwa kuna mali kwa sababu mimi kanikeshi 10,000.
Ah! Mwanangu hizo sasa sikiliza.
Utanichoma.
Mara ya mwisho ulivyokutana naye yeye alisema anaelekea wapi?
Lile eneo sio kwamba tukienda saizi nitamkuta. Kwa sababu pale ni njia panda tu. Tulivyokutana tu akaniuliza, "Umekula?" Usinitishe unapotikisika tikisika unanitisha. Umeona? Sasa akanipiga kwanza na 10 kwanza.
Ah! Wewe mwanangu. Mwanangu kazingua. Kazingua dakika ya mwisho. Sasa nisikilize. Kuanzia hii leo.
Panga.
Kuanzia hii leo mimi nitakuwa nakaa hapa mpaka nihakikishe huyo mwamba nampata.
Mabingwa wa matukio, tumekimbia kijiji na msiba ni vilio, hapashikiki hapambiliki. Hey. Amri, amri, amri ya mzimu. Amri, amri, Amri ya mzimu.